Mimi naitwa Toa Kasimu, niko maeneo kwa Gogo katika kwenye matikiti. Hapa kuna shimo ambalo linatukera kwa muda mrefu. Walikuja waandishi wa habari TBC, lakini mpaka sasa hivi bado na ajali imetokea, basi na bodaboda na gari ndogo imetokea ajali, watu wameumia sana, na shimo ni la muda mrefu, imekuwa kama kero, lakini serikali imetulia tu moja kwa moja mpaka leo hali inazidi kuwa ngumu, wananchi wanakufa, watoto wanaovuka hapa wanakufa. Kwa hiyo tunaomba hata serikali tuwekee tuta hapa iweze kusaidia, kwa sababu imekuwa hali too much, kila kukicha hali inazidi kuwa mbaya. Kila siku bodaboda na bajaji zinapata ajali, na leo ilikuwa basi na bodaboda ndio jamaa wameumia, wamepelekwa hospitali, hatujui wakoje mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hali ndio hapa kwa Wagogo, ndio hali iko hivyo mpaka sasa hivi. Tunashukuru mwandishi wa habari atarushia tena, tupo naye hapa kuweza kutoa habari zilizokuwepo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ibrahim Fredrick, afisa usafirishaji bodaboda Bunju B. Mimi natumia sana hii barabara. Tunapata changamoto na ile shimo ambalo lipo hapa nyuma yangu. Ajali kibao, kila nikipita hii barabara naziona, sio kuziona pia tu. Hata mimi nishanusurika kupata ajali hapa katika ile shimo, nusu nianguke. Tunaomba bwana serikali itufanyie jambo kwa barabara yetu, iangalie viraka, sio hapa tu, hata mbele pia kuna kiraka kingine nacho ndio hivyo hivyo kinatuhatarishia sisi maisha yetu, matairi yetu pamoja na vyombo, usalama wa maisha unakuwa ni hafifu. Serikali tunaomba ufanyie mchakato barabara yetu ya Bagamoyo Road. Asante.
Kwa majina anaitwa Suleiman Miraji, mimi ni mkazi wa kwa Wagogo, Boko kwa Wagogo. Bana, maeneo ni kero kubwa sana kutokana na ajali zinazotokea. Juzi hapa kuna mtu alivunjika mguu kupitia shimo hili hili linaloonekana hapa, na serikali viongozi wapo wanaliona, kila siku wanatokea ajali sehemu. Bajaji zipo nyingi zinapata ajali. Juzi kavunjika mtu, ileo kaumia mtu hapa muda si mrefu hapa. Kwa hiyo hili eneo hili ni kero kwa wananchi wa eneo hili hapa, bajaji zinatumbukia bondeni huko, wengi wanaumia kwa ajili ya eneo hili hili kila siku, na eneo hili ni baya, lazima dereva ahame. Juzi ilidondoka fuso hapa maeneo haya kwa sababu hiyo hiyo ya shimo hili hili moja. Jamani, tunaomba ili shimo irekebishwe. Sisi kama wakazi wa eneo hili hapa tunateseka na hii kero kwa sababu ajali ni nyingi kwenye hili eneo.
Kuna kiongozi mkubwa alikuwa anapita hapa.
Tunaomba ili eneo irekebishwe kabla madhara hayajawa mengi, kwa sababu inayofuatia hapa ni vifo sasa kwa ajili ya shimo hili hapa.
Na inasemekana kwamba uliokota mguu, ilikuwaje?
Kweli kuna mtu alivunjika mguu juzi, bodaboda alivunjika mguu eneo hili hili, alikaa muda mrefu, askari wenyewe walichelewa kufika.
Alikaa kwa 30 minutes.
Kwa hiyo ni mtihani kwa ajili ya eneo hili hapa. Tunaombeni msaada wa eneo hili hapa jamani, ndio hayo.
Habari yako dada?
Salama.
Naitwa nani?
Naitwa Mwanaidi Msabaha.
Nini kimetokea?
Kumetokea ajali
Ajali imehusisha nini na nini?
imehusisha gari ndogo ya ST, bodaboda na daladala. Kwa kweli tunaomba serikali tusaidie, hii sehemu imekuwa ni hatari sana, yaani inahatarisha maisha ya watu kwa sababu ajali kila siku zinatokea hapa, bodaboda, bajaji, magari. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwa kweli, maana imekuwa ni sehemu hatarishi kwa jamii. Kwa hiyo tunaomba yani watusaidie kwa sababu ni sehemu ya muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaomba jamii, changamoto kama hizo tunazozipata watusaidie.
Kuna nini kinachokuwa kinasababisha ajali?
Kuna shimo limetokea hapa na la muda mrefu sana.
Na hii kwa haraka haraka ni kama ajali ya ngapi unashuhudia?
Kwa kweli ni nyingi. Nimeshuhudia ajali nyingi sana, hizo bajaji na bodaboda nyingi sana.
Wito wako kwa serikali?
Tunaomba watusaidie kuziba hili shimo.
Watupatie zebra track na hata bump.
Asante.
Rudia tena jina lako.
Ongea.
Naitwa Mwanaidi Msabaha.
Omba zebra track.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.